Biashara ya mama ntilie au mama lishe ni biashara ya kuuza chakula ambayo hufanywa katika mazingira ambayo si rasmi sana kama ilivyo kwa migahawa rasmi. Hii ni kwa sababu watu wanaofanya biashara hii huwa na mtaji mdogo na pia huuza chakula wanachokipika kwa bei ndogo au bei nafuu. Biashara hii hufanywa zaidi na wanawake na ndio maana ikaitwa biashara ya mama ntilie au mama lishe. Lakini sasa wapo wanaume ambao pia hufanya biashara hii na watu huwaita baba lishe, ingawa wao si maarufu kama ilivyo kwa mama lishe au mama ntilie. Hapa tunafika kwenye mgahawa wa Lilian Moshi au maarufu kama Mama P ambao upo katika eneo la Makumira Usa River mkoani Arusha, Tanzania. Tunamkuta Mama P akiwa anaendelea na maandalizi ya kupika chakula cha mchana, na wakati huo chakula cha asubuhi kipo tayari. Yeye na wafanyakazi wake wanafanya kazi mbalimbali, wanakatakata nyama, nyanya, vitunguu, karoti na kadhalika. Mama P anajitambulisha yeye na kueleza historia fupi ya biashara yake.
Mi naitwa Lilian Dawson Moshi. Ni Mchaga, ni mzaliwa wa Marangu. Ni mama mwenye watoto watatu, wawili wa kike, mmoja wa kiume. Nimeanza kujishughulisha na shughuli zangu za nyumbani kama mama. Baadaye, baada ya mwaka 2003 nilianza kujishughulisha na shughuli zangu za ujasiriamali. Nilianza na biashara za kuuza mboga mboga sokoni, baadaye nikahamia kwenye biashara ya chakula. Mara nyingi nilikuwa nasafirisha mazao haya mabichi, mboga mboga, kupeleka Dar es Salaam. Changamoto nilizokutana nazo ni mboga zinaharibika, zinaoza wakati wa kusafirisha. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa napata hasara. Nikaachana na ile biashara, nikajishughulisha na mambo ya kupika sasa. Kwanza nilianzia sokoni Tengeru, and then nikaja huko 2006.
Mama P amepata faida mbalimbali kutokana na biashara yake hii, na anaeleza zaidi faida ambazo amepata yeye binafsi na familia yake.
Kusema ukweli, biashara imeniendeleza kwa kiasi fulani, japo ina changamoto. Kuna muda unapata, kuna muda unakosa, lakini imenifanya nimeweza hata kusomesha watoto wangu. Imenifanya nimeweza kupata biashara nyingine tofauti na hii. Nafanya biashara ya catering ya kupika kwenye maukumbi sasa hivi. Kwanza kabisa kuna baadhi ya mabinti, vijana nilianza nao biashara hapo kama wafanyakazi. Wengi wameweza kujiajiri, wameweza kufungua biashara zao wenyewe binafsi.
Si Mama P peke yake ambaye amepata faida hizo, lakini wapo watu wengine pia ambao wamepata faida. Wapo wale ambao wamepata faida ya kula chakula kizuri kitamu kutoka kwa Mama P, lakini wapo ambao wamepata faida ya ajira na kuweza kumudu maisha yao ya kila siku. Hawa ni wengi. Miongoni mwao ni Esther ambaye anaeleza jinsi ambavyo amepata faida kutokana na uwepo wa mgahawa huu.
Kwa majina mimi naitwa Esther Stefano, ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, ila nimekulia Dar es Salaam na Mwanza. Nimesoma shule ya msingi Dar es Salaam, nikasoma sekondari Mwanza. Arusha nimesoma chuo cha Hotel Management. Nimemaliza toka mwaka 2019 mafunzo ya Hotel Management, nikafanya field Palace Hotel.
Lakini kutokana na ugumu wa nafasi za kazi katika mahoteli, nikaja nikafanya kazi hapa kujipatia kipato. Ndio. Toka nimeanza kufanya kazi hapa, kuna kiasi cha pesa ambazo nimejiwekezea ambazo baadaye naweza nikafungua biashara yangu mimi mwenyewe. Ndio. Ninawashauri wajikite katika kazi mbalimbali, wasichague kazi. Wasichague kazi, wafanye kazi kwa bidii na wakiwa na matarajio kwamba kesho wanatamani kufanya nini. Kama mimi ambavyo sasa hivi na matarajio yangu, labda nahitaji kufungua biashara yangu mimi mwenyewe kwa kuwa nimesomea hotel management, naweza nikajiajiri. Na wao pia wanaweza wakafanya kazi ndogo ndogo mbalimbali ili baadaye waje waweze kujiwekezea katika kitu ambacho wamesomea ama kwa biashara yoyote, wasichague kazi. Asubuhi ninapofika nahusika na chapati asubuhi. Napika chapati, nikimaliza naingia labda kama kuna vyombo ama kuhudumia wageni, wateja wanaoingia hapa. Tunawahudumia. Ndio. Kitu ambacho naweza zaidi ni chapati. Kutokana na vyakula vinavyopikwa hapa. Najua vyakula vingi aina mbalimbali, lakini kwa hapa na ambacho na uzoefu nacho sana ni chapati. Kinachotakiwa kuanza kwanza kabisa ni elimu. Maana mtaji unawezekana wanao, lakini sasa elimu ile kwamba nimesomea kitu fulani, mwingine amesomea ualimu, anakazana apate kazi ya ualimu. Hajishughulishi na shughuli zingine kwamba kwa kuwa amesomea ualimu ama kwa kuwa amesomea uhasibu basi anasubiria apate uhasibu. Wakati kuna kazi sehemu mbalimbali unaweza ukafungua biashara zako, labda maduka ya nguo ama labda kuuza mitumba sehemu mbalimbali ama labda migahawa kama hivi. Lakini mtu kwa kuwa amesomea uhasibu anang'ang'ana na uhasibu. Mimi nawashauri kwanza elimisha, hata ukiwapa mtaji hawataweza kufanya kile kitu bila elimu. Kwa hiyo lazima waelimishe kwamba kazi haibaguliwi. Lazima ufanye kazi yoyote. Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi sana hasa kwa umri wa mabinti wenzangu, kutokana na kuwa hawana elimu ya kwamba wanaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo wanaamua kutumia labda wengine nafasi zao ama miili yao kutafuta kipato. Changamoto ni nyingi sana. Ndio. Kwa mimi binafsi changamoto siwezi kusema ninazo nyingi kwa sababu tayari najishughulisha. Labda changamoto labda ni kipato kipande, lakini kwa changamoto sina changamoto kwa sababu natoka asubuhi, niko hapa kazini, nafanya kazi zangu, jioni narudi nyumbani na mshahara wangu napewa kwa wakati. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba na changamoto zaidi. Labda changamoto labda mradi upanuliwe uwe mkubwa ili na sisi tuweze wafanyakazi tuweze kupata kipato zaidi.
Pamoja na faida hizo kwa Mama P na watu wengine, lakini bado kuna changamoto. Changamoto ambazo zinaupata mgahawa huu ama biashara ya Mama P kwa ujumla. Hata hivyo, changamoto hizo zimeshughulikiwa katika Sera ya Taifa ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ya mwaka 2004 pamoja na mambo mengine mengi. Sera hiyo ilianzishwa ili kuwasaidia wananchi kufanya biashara vizuri na kuweza kuinua hali zao za kiuchumi na maisha yao kuweza kuendelea vizuri. Hapa Mama P anaeleza zaidi kuhusu changamoto hizo na jinsi ambavyo amezitatua.
Unapata hasara, unaweza kupika chakula hamna wateja, basi inakuwa ni hasara tu, maana huwezi kula chakula vyakula vya aina zote, vingine unamwaga, vingine unapeleka nyumbani, hivyo unagawa majirani, marafiki hivyo. Mimi mara nyingi napata oda za nje, send off, harusi, hata engagement nafanya, hata kwenye misiba napika. Chakula cha watu wengi hivyo lazima uwe na sahani za kutosha. Kama ni watu 1000 lazima uwe na sahani zaidi ya 1000. Kama ni watu 1500 lazima uwe na sahani 2000. Na inategemea kama ni chakula cha msiba, unajua chakula cha msiba vyakula vinakuwa ni vingi zaidi. Kwa hiyo changamoto labda unakuta sina sufuria za kutosha, inabidi nikodishe. Na inategemea misiba mingine napika sufuria 20, 25. Mimi labda za kwangu labda ninazo 15 au 20, inabidi nyingine nikodishe kwa marafiki zangu. Na sahani vile vile kama ni nyingi zaidi ya 1000 inabidi ukodishe za marafiki zako.
Baada ya kueleza kuhusu changamoto na utatuzi wake, Mama P kutokana na uzoefu wa muda mrefu kufanya kazi hii, anatoa ushauri sasa kwa wafanyabiashara ambao wanaanza.
Yaani kila kitu ni kujituma na kujaribu, kwa sababu mimi nilivyoanza hii biashara ya kupika sokoni nilitamani Nifanye tofauti. Kwanza mategemeo yangu nilijua nitakuwa na hoteli kubwa sana. Mpaka sasa hivi sijafikia hapo. Nilivyotembea, nilifanya utafiti wangu nikagundua sehemu hii kuna wanafunzi na mazingira, ndio nikaja nikatafuta eneo nikaanza kufanya biashara ya kupika. Nilivyopika hapa nikaona nakubalika chakula changu, maana mimi niko hapa toka 2006. Nikatamani nifanye biashara nyingine tofauti, ndio maana nikawa najidunduliza nanunua vyombo ambavyo napika kwenye maukumbi sasa hivi. Na uwezo wa kuajiri watu 20, inategemea na kazi jinsi ilivyo.
Biashara hii ina mazingira ambayo ni ya kawaida kama zilivyo biashara nyingine kama hii. Biashara hii inaongozwa ama inafuata kanuni za Sera ya Taifa ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ya mwaka 2004, ambapo sera hiyo iliangalia changamoto mbalimbali zinazowakabili watu na kuzitatua, ikiwa ni pamoja na ujuzi, miundombinu, mikopo, leseni na nyingine nyingi.